Wanavyosema ujitahidi kufika hapa kuwasalimia, kama usitofika basi na wewe usimjue.
Hii stori ya kweli mimi naelezea, mama, stori ya kweli mimi ninaelezea. Lembo yaliyomkuta mama naniuma sana, lembo yaliyomkuta jama mimi naniuma sana. Lembo walio wa mke wenyewe walipendana, alio wa mke mwenyewe walipenda. Mungu alimjalia urembo mama katajirika, Mungu alimjalia urembo mama katajirika, Mungu kamjalia katajirika. Lembo wakutajirika watu wakaleta chuki, lembo wakutajirika watu wakaleta chuki, wakaanza umbea kumwambia mke wake, walianza umbea maneno kumwambia mke wake, mwenyewe anaili wala lile mrembo, mwenyewe ana lile wala ili mrembo mamo. Wakamsawishi yule mke wa urembo, tena wakamsawishi na marafiki zake, tena wakamsawishi na marafiki zake, wanamuambia mali utaziacha. Hii sababu yake mrembo ana watoto, hii sababu yake sema mrembo ana watoto. Mungu aliwajalia wakazaa toto wawili, Mungu aliwajalia tena toto wawili, mmoja Amina, sema mmoja Abdalla. Hii moja Amina mama, ye moja Abdalla, oh mmoja Amina, mmoja Abdalla. Hii watoto wake urembo walikuwa wadogo, watoto wake walikuwa wadogo. Mama urembo, urembo nakupa pole, mama urembo nakuja tena. Hii historia kweli mimi mwenzenu minaelezea. Baada ya vishawishi mwanamke akawasikiliza, baada ya vishawishi mwanamke yule akasikiliza. Wezio walikuwa anampiga pambo yeye anakubali maneno ya umbea, mkewe urembo akayazoea. Siku moja urembo kaenda kazini, hiyo siku moja urembo kaenda kazini, huyu mke wake maneno akayasikia. Alichofanya yeye siku hiyo, yuko nyumbani tena kwenda popote mke urembo mipumzika, akwenda popote mke urembo amepumzika, akwenda popote mama amepumzika. Si unajua tena mama, ukikaa nyumbani mama anakalangisa, mama anakalangiso, mara kapika vizuri, urembo yuko kazini, urembo anarudi kazini,